Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Alhamisi ya tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka ni 2018, siku 11 zimesalia kuhitimisha mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa MCL Digital. Hii ni MCL Magazetini inayokupa nafasi pekee ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Na leo tuna magazeti matatu kama kawaida. Gazeti ni Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti bora kabisa la michezo Tanzania, Mwanaspoti. Nitakupa dondoo chache za mambo ambayo yameandikwa kwenye magazeti haya. Lengo langu ni wewe ukatafute habari hizi kwenye magazeti haya mtaani kwako popote pale ulipo. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Kwenye ukurasa wa mbele, habari kubwa leo ni kuhusiana na maoni ya watu mbalimbali kuhusu mkutano wa vyama vya siasa uliofanyika pale Zanzibar. Vyama sita vilitoa tamko lao juzi vikiwa vinatangaza kwamba mwaka 2019 ni mwaka wa kudai demokrasia Tanzania. Sasa maoni ya watu mbalimbali yapo kwenye Mwananchi, lakini pia naibu waziri wa mambo ya ndani amezungumza na Mwananchi na kusema kwamba wapinzani wasithubutu kufanya hilo ambalo wameplani kufanya hadi itakapotimia 2020 kipindi cha uchaguzi, kwani nafasi ya kufanya hivyo haipo kwa sasa. Utasoma habari hiyo kwa undani, serikali imezungumza nini, lakini pia wadau mbalimbali wa masuala ya siasa wamechambua kauli ya wapinzani hao kuhusu mwaka 2019 na demokrasia Tanzania. Habari ya pili jana ambayo ilikuwa ni kubwa sana ni uzinduzi wa barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Tanzania Rais Magufuli jana alizindua barabara hiyo pamoja na mambo mengine mengi, lakini alizungumzia faida za upanuzi wa barabara hiyo ya Morogoro na mambo mengine mengi. Lakini pia habari kubwa iliyotokea pale ni mbunge wa Kibamba John Mnyika kuibuka na hoja tatu na kumwambia Rais Magufuli kuhusu hoja hizo na Rais Magufuli kuzijibu pale pale hoja hizo tatu. Ni hoja gani hizo? Kwenye Mwananchi la leo limeandika habari hizo kwa undani. Lakini pia habari ya tatu ambayo ipo, sakata la Fastjet linaendelea, na jana mkurugenzi ama mmiliki wa Fastjet Tanzania Lawrence Masha amezungumzia mambo kadhaa ambayo anadhani atafanya Fastjet irejee kwenye biashara, na akatangaza kwamba Jumamosi hii wataingiza ndege moja ya kufanya safari zake za ndani ya Tanzania, lakini pia wanajiandaa kuingiza ndege nyingine aina ya Dreamliner kwa ajili ya kufanya safari za nje. Utasoma maelezo yote kutoka kwa Lawrence Masha jana alipokuwa akizungumza na baadhi ya vyombo vya habari, na utaelewa zaidi kuhusu habari hiyo ya Fastjet Tanzania. Kwenye gazeti la Thecitizen habari pia ni nyingi sana ambazo hutakiwi kuzikosa, lakini habari kubwa ni kutoka pale nchini Kenya ambapo inaelezwa kwamba China inaweza kuichukua bandari ya Mombasa kama Kenya itashindwa kulipa deni la shilingi bilioni 227 kwa pesa ya Kenya ambalo wanadaiwa na China. Utaisoma habari hiyo kwa undani zaidi kwenye gazeti lako la Thecitizen kutoka pale nchini Kenya. Lakini habari ya pili ambayo tunayo leo, mkutano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umeshindwa kufanyika kwa mara ya tatu mfululizo. Sababu za kushindwa kufanyika mkutano huo pale Arusha, nini ambacho kinaendelea, utasoma kwenye Thecitizen. Tatu ni kuhusu shirika la ndege la Fastjet ambapo pia kwenye Mwananchi ipo. Mkurugenzi ama mmiliki wa Fastjet Tanzania Lawrence Masha jana amezungumza na baadhi ya waandishi wa habari akiwa anaeleza mikakati yake mipya kurejesha shirika hilo kwenye biashara za ndege Tanzania. Lakini waziri wa uchukuzi wa Tanzania pia jana akazungumzia kuhusu mashirika ya ndege binafsi na akawashauri Tanzania kuhakikisha kwamba wanatumia shirika la Tanzania la ATCL, kwani ndio shirika ambalo linafanya biashara yake kwa ubora kwa sasa. Utasoma habari hiyo kwa undani kwenye Thecitizen la leo. Kwenye habari za michezo, habari ni nyingi kwenye gazeti la Mwanaspoti zinapatikana, lakini habari kubwa ambayo imeandikwa leo ni kuhusu uchaguzi wa Yanga ambapo wameandika uchaguzi wa Yanga wala vichwa nane. Utafahamu kinachoendelea kwenye uchaguzi huo. Sasa ni hatua ya kutafuta wagombea ambao watashiriki kwenye uchaguzi wa Yanga. Nini ambacho kinaendelea kwenye Mwanaspoti wameandika kwa upana zaidi habari hiyo. Lakini habari ya pili ambayo kwenye Mwanaspoti ipo ni habari ya Yanga hii ya Zahera unapigwa popote. Wameandika Mwanaspoti kwa Yanga hii ya Zahera popote pale unapigwa. Utaisoma habari hiyo kwa undani, ubora wa Yanga kwa sasa kwenye ligi, nini ambacho kinaendelea kwa wachezaji wake, utasoma kwenye Mwanaspoti la leo. Lakini habari ya tatu ya kimataifa ambayo ipo ni mwisho wa Mourinho na matukio yake kibao Man United. Baada ya Mourinho kuondoka Man United, Mwanaspoti imeandaa habari au makala maalum kwa ajili ya kuonyesha alichokuwa anakifanya Mourinho Man United, matukio yake makubwa aliyowahi kuyafanya wakati yupo na timu hiyo, utayasoma kwenye Mwanaspoti. Lakini habari nyingine pia ni matokeo ya Simba na KMC ambayo mchezo ulichezwa jana, utayapata na tathmini nzima ya mchezo huo wa ligi kuu ambayo ulifanyika jana jioni majira ya saa 12 ulianza. Utasoma habari hiyo kwenye Mwanaspoti. Na habari nyingine nyingi za usajili, dirisha dogo nje ya nchi, lakini pia Ndani ya nchi utasoma kwenye Mwanaspoti. Habari hizo zinapatikana kwa undani zaidi. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana kwenye magazeti yetu matatu, Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti la michezo la Mwanaspoti. Habari hizi utazipata mtaani kwako popote pale ulipo kwa kununua magazeti haya ukajisomea habari hizo, lakini pia tovuti za magazeti haya na mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Lakini pia nikukumbushe kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital YouTube ambayo unaitazama kwa sasa, inakuletea habari hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie asubuhi njema.